Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kuongea kwanza kabisa, kipindi wakati natoa wimbo, nilijua kwamba wimbo unaenda kufanya vizuri, ijapokuwa sikuhisi kwamba unaweza kufanya vizuri kiasi hiki, yaani kwa hivi ambavyo vingi vimetokea, au kwamba wimbo ukawa mkubwa kiasi hiki ambacho kimekuwa. Lakini nilishaanza kufanya video baada ya siku ya tatu baada ya kutoa wimbo, kwa sababu wimbo ulihit ndani ya siku moja tu baada ya kutambulisha tu siku ile, siku ya Jumanne, wimbo ukawa umeshakamata kila sehemu, kila sehemu, yani kama mji ulikuwa umpata moto hivi. Baada ya siku ya tatu nikaanza kushoot video. Ina maana video mimi tayari nilikuwa nayo kabla hata au BASATA kuzungumza kwamba wanafungia wimbo, ijapokuwa mimi sikupata sababu za msingi za wao kufungia wimbo. So video nilikuwa nayo, nilibakiwa na vipande viwili tu vya kumalizia ambavyo nafikiri ndio leo tunamalizia. Ndio kitu ambacho naweza kuongea kwamba video ilikuwepo na tayari nishatumia gharama nyingi kwenye kushoot video. Nishamaliza vitu vingi sana, na kwa sababu nilikuwa napilika za kuendelea kufanya baadhi ya vitu sikumaliza video, lakini nimeona wakati mwafaka umefika, natakiwa kuachia video. Kwa nini natoa video? Natoa video kwa sababu tayari wimbo ni mkubwa sana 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 sana. Wametangaza kufungia, lakini kuna sababu za msingi ambazo zinafanya wimbo uendelee kuwa mkubwa, kwa sababu kusema kweli kabisa wimbo hauna matusi. Wimbo haujakosa maadili kama ambavyo wanadai. Sibishani na BASATA, sipingani na BASATA, lakini unajua mimi ninavyojua BASATA ni kama wazazi wetu. Wasanii ndio watu ambao wanatakiwa kutulea, wanatakiwa kutuelekeza kufanya hivi, kufanya vile. Mwisho wa siku nadhani kuna time pia nao pia huwa wanateleza. Na huu wimbo haujakosa maadili, ndio maana mpaka leo bado ni wimbo mkubwa, na ndio maana tangu tamko lilipotoka, pia asilimia 90 labda 95 ya radio station zote karibu East Africa nzima zinapiga huu wimbo, hazijaacha kupiga kabisa, kwa sababu waliohisi sehemu fulani haiko sawa wameedit. Umeona, na ndivyo ambavyo inakuwa. Ndio maana kuna clean version na dead version. Media zinajua haziwezi kupeleka wimbo hewani ambao una matusi au wimbo ambao hauna maadili, na ndio maana baadhi ya media nyingi asilimia kubwa sana bado zinapiga, na ndio maana wimbo unazidi kuwa mkubwa siku baada ya siku. Tukirudi kwenye pointi ya msingi, tukisema labda nimeongea vitu ambavyo si sahihi, nadhani si kweli. Nimeongea vitu vingi sana ambavyo tayari asilimia kubwa tumeona vimetokea. Tumeona watu wakiongea, tumeona watu wakijikanyaga, tumeona ya ukweli ambayo watu walidanganya. Nafikiri natakiwa kuendelea kusapotiwa juu ya hili kwa asilimia kubwa sana. Pia nashukuru kwa media ambazo zilitoa maelezo ya kutosha baada ya BASATA kutoa kauli yao kwamba wao wamesikiliza wimbo sehemu ambayo wamehisi ina matatizo, wameedit na wanaendelea kupiga video, na ndivyo ambavyo itakavyokuwa video. Video ambayo sehemu ambazo tumehisi labda zilikuwa na maneno makali, tumeedit, na ndio maana nasema hivi video inatoka siku ya Ijumaa. Swala la video ya Shika Adabu Yako iko pale pale. Watu kila siku kila kukicha anapata shida. Wanauliza video, tunataka video, tunataka video, kwa sababu siku zote tuna fight mziki upigwe redioni ili uwafikie watu mtaani. Tayari Shika Adabu Yako iliwashawafikia watu mtaani ndani ya siku ya kwanza. Watu wanahitaji kuona video, watu wanahitaji kile ambacho wanakihitaji. Mimi naishi kwa kupitia mziki, mimi nategemea mziki, na hii ndio kazi yangu. Acha hiki kiendelee. So video inatoka Ijumaa, imeshaisha, watu wakae tayari. Itakuwepo kwenye YouTube channel yangu. Ikishafika Alhamis usiku wa kuamkia Ijumaa, watu waingie YouTube wakae attention kwenye TV zao, video itakuwa inatoka rasmi.
Taarifa za kufungiwa zilikuwaje? Yaani umezipata vipi? Umezipata rasmi au unazisikia na wewe kama wameifungia nyimbo?
Pia kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kuendelea kupush ngoma yangu kama unavyoona kwenye mitandao na sehemu zingine zote na media zingine, ni kwamba mimi sina taarifa ya wimbo wangu kufungiwa. Ninachotambua mimi nishai kuitwa na BASATA karibu mara mbili kama miaka miwili iliyopita kama sio mitatu. Kulikuwa kuna matatizo ya masuala ya mavazi. Nikaonekana mimi ni moja kati ya watu ambao wasanii ambao wanavaa sana mlegezo, nikaambiwa natakiwa kuacha kuvaa mlegezo, kupunguza. Nilipewa barua, niliitwa na nikapewa maelezo, nikaambiwa kuna hili na hili na hili na hili na hili.
Baada ya kupewa taarifa ndio swala likaenda bungeni. Nafikiri watu tulisikia wakizungumzia hilo. Hili mimi sina taarifa yoyote, labda tu niongee kitu ambacho wananchi wanatakiwa kujua kisheria. Kisheria kabisa unatakiwa kupata barua kutoka BASATA au TCRA kwamba wimbo wako hauna maadili, ni sehemu fulani haiko sahihi, sehemu fulani haiko sahihi. Nadhani kama unatakiwa unaweza kuedit mziki, unaeditiwa na unaendelea kupigwa. Ndivyo ilivyo dunia nzima. Sehemu ambazo unahisi maneno ni makali, na ndio maana tunaona miziki mingi hata ya Ulaya mbona haifungiwi, sinapigwa hapa hapa nyumbani na tunaelewa. Sehemu ambazo wanahisi zina maneno makali au matusi au nini, watu wana edit na wimbo unapigwa kama kawaida. Anayetaka that version ambayo ina maneno yako wazi anaingia kwenye mtandao anaipata, anasikiliza yeye binafsi. Ndicho ambacho kinaendelea. So hicho ndio mimi ambacho naweza kukieleza kwamba sina taarifa yoyote kutoka BASATA kuhusiana na wimbo wangu kufungiwa. Nahisi labda pia wao wametambua kwamba labda wameteleza. Nimewazungumzia kwenye huu wimbo. Nadhani hata angekuwa mtu yeyote yule angepanic, lakini nina imani kwamba hawa ni watu wazima na wanajua nini wanafanya. This time wameamka, tunasikia kauli zao, sio ile tena mpaka tusikie siku za tuzo au kufungia wimbo wa Shika Adabu Yako. Nadhani haitokuwepo hiyo. One love kwenu BASATA, nimewaona.